Omari Mwinyi, Simba wa Changamwe. Bodaboda hai, raha si raha. Kwa heshima kuu ya mheshimiwa wetu wa hapa, Mheshimiwa Omari Mwinyi, kwa heshima ya Deputy County Commander ndugu yangu Muhammad, kwa heshima ya City. Mbona nani anaongea ndani ya, nasikia sauti ya bomoa ndani ya kule, anabomoa nini huko? CEO wetu ndugu yangu Nyongesa, dada yangu Deputy OCPD wa hapa na viongozi wengine wote, ma MCA za mjambo, amjambo tena, bila kusahau ndugu zetu kutoka benki ya Equity ambayo imetushika mkono sana ndani ya Mombasa County. Hebu tupige Equity makofi jamani. Manake hiyo ndio benki peke yake nimeona imejitokeza waziwazi, ile CSR yao wanaitumia vizuri sana, japokuwa hawajanifikia Mama Zamzam na imani kuna siku, lakini tuwape makofi ya nguvu Equity Bank. Asante sana ndugu yangu Otonglo, na heshima ya chairman wetu wa bodaboda ndugu yangu Ogutu ambaye ndio overall chairman wa kaunti ya Mombasa kwa kazi nzuri ambazo mnaifanya, na mimi nimeona mmeweza kuwekeza vizuri mpaka mmefika 10 million, sio 10 million ni kitu kizuri sana. Hebu jipigieni makofi. Na nafikiri ndugu yangu Otonglo na Ogutu, nikirudi inshallah mkiniregesha nitakuwa nawapatia zile tenda zetu za ngafu kidogo muweze kupata, si ndio? Mnaweza mkatufanyia tenda ya kununua viti na umbrellas zile na nini, si mtakuwa mmepata kidogo, sitakuwa imeingia kwa bodaboda. Na mheshimiwa alisema, mimi najua bodaboda hapa kuna wengine hata wana degree, sio? Lakini kwa sababu maisha vile yalivyo, mtu lazima usurvive. Kwa hiyo wanaamua kufanya kile kitu ambacho kiko mbele yao. Na niweze kutoa mfano mzuri, mimi mama yenu pia, wakati nimepata degree yangu ya kwanza, mimi nilienda Saudi Arabia kufanya kazi ya ndani ya nyumba kwa sababu kulikuwa hakuna kazi. Lakini leo ndio women representative wa wapi? Mombasa County, si ndio? Na mimi huwa siogopi kusema, dada zangu wako hapa. Mimi nilikuwa housemaid kule Saudia, lakini nikasema bora siibii mtu, nikipata naangalia mamangu nyumbani na ndugu zangu. Hiyo mimi ilikuwa ni kama stepping stone. But to the boda bodas, you've really grown. Kama mmeweza kutoa mpaka mmepata hizi, mnaanza kutoa leo, mwanze kukopesha wenzenu. Jamani, mmefika mbali. It's quite a mileage. It's a mileage. Na Otonglo amezungumza, ile tulifanya pale ilikuwa ni tela. Wajua pesa yangu ya ngafu ni pesa kidogo sana, ni kidogo sana. Pengine ningenunua na pesa ya ngafu tungepata pengine bodaboda sita hivi, yani moja moja, lakini wajua mgala muue haki yake. Mmemsikia hapa ndugu yangu Omari Mwinyi akisema Mama Zamzam ni mtu wa kubisha milango. Nilienda mimi nikaongea na Mheshimiwa Rais, nikamwambia mimi nataka kupatia bodaboda kitu, lakini pesa ambazo ninazo ni kidogo, haitoshi. Aliniongezea bodaboda 30. Hebu tumpigie makofi jamani. Na ndio maana mnaona mimi huwa siogopi kumwombea mahali ninapokwenda, kwa sababu hata nikifanya zile programs zangu nyingi, mimi mkono wangu mdogo sana, upende kumsumbua sumbua, namwambia Mheshimiwa Rais, na hii na hii nataka unisaidie. Empowerment za kina mama hapa Mombasa, mliona rais alitusaidia kutusaidia, si ndio? Alikuja akatoa hapa pesa na tukatoa kwa groups mpaka za hapa Changamwe. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie bodaboda, mengi yatazungumzwa, lakini kama mlivyoambiwa hapa, hakuna anayekwenda mara moja, si ndio? Hata uwe aitwaje Moi. Poleni, unajua Omari Mwinyi toka pale yanichekesha tu pale. Hata Moi alikaa miaka mingapi? 24, si ndio? Wa Kenyatta alikaa 15. Yu naniyo aitwaje Kibaki 10. Uhuru akakaa ngapi? 10. Sasa huyu mtoto wa muuza kuku kwa nini tumpatie term moja? Si hapa tunasema ni two term. Bodaboda nataka mnionyeshe kwa ishara wapi two term ya William Samoei Ruto. Two term, two term, two term. Alafu boda Nataka niwaambie kitu kimoja. Wajua rais ni rais wa taifa lote, sio? Wengine walimpa kura, wengine hawakumpa, si ni kweli? Na kila mtu ana sababu zake, sio? Lakini Mama Zamzam, mimi kama mimi na sababu zangu za kusema kuwa William Samoei Ruto, mimi kama Mama Zamzam nitampa two term yake, kwa sababu yale ambayo amenifanyia kama mama kaunti wa Mombasa mpaka nikawafikieni nyinyi bodaboda. Na mimi nikiangalia, sijui wengine watataka nani hapa. Ukiangalia ile United Opposition wote wamechanganyikiwa. Hawajui nani ndio anataka ingie, tunawekewa picha mara huyu na huyu, huyu na huyu. Na mimi nitatafuta ndugu yangu Sifuna nimwambie Sifuna kalukhaingo. Tamfuata Sifuna nimwambie rudi nyumbani, kwa sababu pale kando naona wanamchenga chenga. Na is a very youthful leader ambaye ana msimamo, ana mwelekeo, lakini kule ambako hayuko sioni kama kutavua. Sasa bodaboda, nirudi hapa Changamwe kwa sababu kidogo lazima nizungumze national politics. Wewe unaambiwa ile mlango unabisha, lazima pia uzungumzie, si ndio? Na mimi.